Mpaka for 2 years nikaita Coffee Conference 2023 pale Meru, nikang'ang'ana na hii macartel nikarekebisha. Wa leo farmers wamepata between 120 shillings to 180 per kilo. Hiyo kazi mwenye kufanya ni mimi nikiwa kwa ofisi. So unaona hii wajumbe yake wanazunguka kila pahali wakisema ati rais alifanya. Mliona yeye akifanya kazi ya kahawa? So mimi naomba wewe William Ruto na watu yako, hiyo kazi nilifanya msiharibu. Hii bei msiharibu, iteremuke. Muache pahali nimeifikisha or improve it. Kazi ingine nilifanya ilikuwa ni kupigana na pombe ya kulevya. Nilipigana msikupigana? Ilikuwa imeisha, haikuwa imeisha? Imerudi, haijarudi? Hiyo ni kazi nilifanya nikisaidiwa na mke wangu Pastor Dorcas, tukafaulu. Vijana wakakuwa wasafi, wakawachana na pombe, wakarudi nyumbani, watoto wakazaliwa. Rais wakiwa na Mr. Yes Sir wamesema pombe irudi, ati ndio vijana wetu hapa kwa mlima wakufe. Sasa niseme nyinyi kazi gani mumefanya? SHA mumeangusha, university mumeangusha, kila kitu mumeangusha. Kazi mbili ambaye inajulikana kufaulu ni hiyo mbili. So please, mkizunguka mseme kazi yenu, mseme kazi yenu, na muambie watu hata kama umekuja na pesa na magunia, why is there no medicine kwa hospitali? Because hakuna haja mletee watu pesa na magunia alafu wakienda hospitali hakuna dawa, na ile watu mnapatia ni watu wachache, wengine wote wamekwama, wako pale. So mimi ndio nimalize niseme mambo ya IEBC, msijali. The Supreme Court 2013 ruled that the polling station result is final. Hiyo ndio ya maana. Wale watu wako pale IEBC kazi yao ni makarani ya tallying, kufanya addition na calculator. Mlipiga ngapi, mlipiga ngapi, inaunganishwa. So there is no problem. What is important ni Wakenya wajiandikishe. Ma Gen Z mpo? Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Tafadhali Gen Z na muomba muende mchukue vitambulisho, mjiandikishe.